Alhamdulillah. Alhamdulillah al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu الهادي إلى طريق السوي. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، إخواني في الله، حفظكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول المولى عز من قائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu, huu ni mwaka 1442 Hijiria, ni mwezi wa Ramadhan, ni kumi la pili. Mwezi kama huu wa Ramadhan, kwa haraka haraka historia yako Muislam chukua. Ndiyo Rasulullah aliukomboa mji wa Makka kutoka mikononi mwa makafiri wa Quraish, na Makka ikawa salama kuanzia huo wakati huo mpaka leo. Mwezi huu wa Ramadhan ndiyo lilitokea vita ya Badri mwaka wa pili, lakini Fathu Makka ilikuwa mwaka wa 8. Mwaka wa pili katika vita ya Badri tarehe 17 18 ilitokea vita kati ya Waislamu na makafiri wa Kiquraish. Rasulullah akatembea kutoka Madina kwenda Badri kilomita 155. Lakini katika Fathu Makka Mtume alitembea kutoka Madina kuja Makka kilomita 450. Angelitokea Makka kwenda Badri ingekuwa kilomita 313. Ndugu zangu katika iman, historia ni muhimu sana, ndiyo inayokufanya uweze kujitambua na utambue nani ni nani. Lakini kwa faida nyingine chukueni nyinyi Waislamu, mji huu wa Dar es Salaam, sababu ya kuitwa Dar es Salaam ni sababu ya ndugu yetu mmoja Muislamu kutoka Oman, Sultan ibn Said ibn Sultan rahimahullah, ndiyo aliyetoa jina la Dar es Salaam kutoka Mzizima. Ilikuwa ni mwaka 1866. Lakini kabla ya Tanzania kuna jina Azania. Azania asili yake ni Ajamia, hii ndiyo asili yake. Lakini si hivyo, tuchukua historia. Kusini mwa Tanzania, Kilwa ama Kalawa. Waislamu wanaingia Kilwa kwa mara ya pili mwaka 86 Hijiria, na leo ni mwaka 1442. 86 Hijiria masahaba wanaingia, 86 Hijiria Waislamu wanaingia Kilwa, ambayo wenyewe walikuwa wanaita Kalawa. Na Kilwa ilikuwa ina misikiti 99 au zaidi. Madha yani dhalika? Inamaanisha nini? Ina maana Kilwa qarya saghira ayyama dhak, masiku yale, kanat daula islamia quhu, ilikuwa ni dola ya Kiislamu na walikuwa na umla yao, pesa yao, coin yao ilikuwa inaitwa Kilwa au Kalawa. Hii kwa muhtasari ndiyo historia ambayo ina maana ya kwamba Uislamu unaingia Kilwa, masahaba bado wapo hai, kwa sababu sahaba wa mwisho kufa kutoka duniani amefia Maka, Amr ibn Tufail.
Amefia Maka mwaka wa 10 Hijiria. Mwaka wa 110 Hijiria. Wakati huo mwaka 111 Uislamu unaingia Ufaransa katika mji wa Mongolia. Mwaka 90 Uislamu unaingia Spain. Mwaka 91 Uislamu unaingia India na Afghanistan. Mwaka 86 Uislamu unaingia kusini mwa China. Dar es Salaam ndugu zangu imeitwa mwaka 1866, lakini Dar es Salaam duniani zilikuwa tatu. Moja haipo, zimebakia mbili. Ya kwanza ilikuwa Iraq, Baghdad ilikuwa inaitwa Dar es Salaam. Alipokuja Genghis Khan kutoka Mongolia akafanya aliyoyafanya, akaua sana katika wakati wa daula Abbasia, akaharibu kila kitu, akafanya vurugu, akasababisha kuleta uovu na kuingiza pombe. Na wanachuoni wengi waliuawa, mashekhe wengi waliuawa, vikachukuliwa vitabu vya Kiislamu vikaenda vikatupwa katika mto wa Furata. Mto wa Furata kiasi ambacho ungeweza kukanyaga vile vitabu ikawa kama ni mawe ya kuvukia mtoni. Subhanallah. Hii ni kawaida duniani. Mashekhe huwa hawapendezi. Mashekhe ni kawaida, lazima wadhuriwe, lazima zitolewe roho zao. Lakini unapomuua shekhe, ukamdhuru shekhe kwa maslahi yako, huwezi kuishi salama duniani. Qala ahadul ulama rahimahumullah, luhumul ulama masmuma, nyama za mashekhe za wanachuoni ni sumu. Fattaqu luhuma ulama, mtakufa vibaya. Allah yeyote anayemjua ana nia mbaya na mwanachuoni, Allah mdhalilishe, muangamize. Allah waangamize, Allah waangamize. Ya Jabbaru ya Mutakabbiru ya Muntakim ya Mudhil, khudhuhum aina ma kanu. Ndugu zangu katika Uislamu, hotuba yangu nazungumzia haki za wafanyakazi na watumishi katika Uislamu. Waislamu wenzangu na wale ambao sio Waislamu, wakati mwingine huusemea Uislamu kwa kuutuhumu na kuuchukia. Si sahihi kupata ushahidi kutoka kwa kinywani kwa mtu yoyote. Lazima upate ushahidi kutoka kinywani kwa muhusika. Mshairi mmoja anasema, yabna alkiram ala tadnu fatubsira ma qad haddathuka fama ra'in kaman sami'a. Ewe mtoto mwema, nisogelee nikuonyeshe, nikusimulie. Aliyeona hawezi kuwa sawasawa na ambaye aliyehadithiwa. Shirika la kazi duniani ILO limeanzishwa mwaka 1919 katika mji wa Ufaransa baada ya vita ya kwanza ya dunia. Lakini before ilikuwa ipo chini ya the League of Nations. ILO ilikuwa chini ya the League of Nations. Lakini ilipokuja kuanzishwa UN, Umoja wa Mataifa, mwaka 1945 katika mji wa San Francisco, mji ambao wakati huo ulikuwa ni mji wa machoko, mji wa washenzi. Na dunia hivi sasa ina mind ushenzi. Hii haikubaliki. Tutawaambia tukiwa hai, na mtachukia. Mitume walichukiwa, wameondoka zao, na sisi tutayasema anayoyataka Allah, ima wewe au mimi. Lakini siku ya kiyama, mwanangu, nasimama live na wewe. Mahakama ya Allah haina baraza la usuluhishi, hakuna rufaa. Fanyeni vyovyote mjuavyo. Duniani nitakata rufaa, lakini akhera hakuna rufaa. Lakini duniani, ndugu zangu Waislamu wenzangu, nyinyi nakwambieni, kwa nini mnapata udhalili? Mtu ambaye anakufanyia uovu, anakufanyia dhulma, piga rakaa mbili, salatul haja, ukimaliza soma Alamtara 73, Allah amuondoe. Hii ndiyo dawa ya mtu jeuri, kiburi, ima amuondoe ama afe na maradhi yoyote. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul.
Abraha na jeshi lake alifanya jeuri kwa Al-Kaaba, alitaka kuudhalisha Uislamu na Uislamu. Allah akapeleka ndege kutoka motoni wenye vijiwe vilivyokaanga motoni, wakawa wanawapiga na vile vijiwe, wakawa kama kinyesi, majani yaliyocheuliwa na mnyama. Kama umepata kuona kinyesi cha kiboko, basi ndivyo walivyokuwa. Wako wapi? Abraha yuko wapi? Firauni yuko wapi? Karuni yuko wapi? Hamana yuko wapi? Abu Jahali yupo wapi? Allah kawalamba. Na mimi na wewe duniani hapa tucheze tuchezavyo, tumuasi Mwenyezi Mungu, tufanye kiburi, one day yes, lazima ung'atuke. Hapa duniani tupo departure, na kila mtu ameshapewa boarding pass, anasubiri flight yake itakayokuja. Sasa shirika hili ni la Umoja wa Mataifa hivi sasa, lakini lilikuwa chini the League of Nations mwaka 1919. Ndugu zangu katika Uislamu, Uislamu ulipanga sheria za kazi na haki za kazi kwa wafanyakazi na watumishi. Dunia bado ipo katika ushamba. Rasulullah amewatoa katika ushamba. Uislamu umeingia katika mji wa Sisilia mwaka 166 Hijiria. Uislamu unaingia Ufaransa mwaka 111. Haya yote walifundishwa. Quran imeeleza kila kitu. Na kesho ni siku ya wafanyakazi duniani. Angalia watu watakavyovaa kapelo, watakavyovaa t-shirt. Okay, mnavaa kapelo, mnavaa t-shirt, mnafanya sherehe. Wafanyakazi mmewapa haki zao? Wafanyakazi mafaili yao mmeyafanyia kazi? Maanake mfanyakazi mpaka anakufa, mpaka familia inafikia inadoda, familia wanatafuta mafao ya mzazi wao. Bado kuna watu jeuri, madhalimu, wameakalia mafaili. Utakufa siku moja wewe. Kwani wewe nani? Kwani wewe nani usikufe? Uislamu sura ya 8 aya 38. Qur'ani inasema ma farratna fil kitabi min shay. Qur'ani inasema sijaacha chochote katika dunia ya mwanadamu na ya majini, anachokihitaji mwanadamu na majini na wanyama, Qur'ani imekiweka wazi. Min shay, min shay, shay'un nakira. Qala ahlu lugha rahimahumullah, shay'un nakira wan nakira tufidu al-umuma. Yani chochote anachokihitaji mwanadamu Qur'ani imeweka. Miongoni mwayo ni haki za kazi. Qur'ani inasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Aya sura ya 58. Allah anasema aliyokujilieni nayo mtume yachukueni, yafanyeni kazi, ambayo ni nini? Haki za wafanyakazi. Uislamu unasisitiza kufanya kazi. Wahatha abnaahu ala alihtiraf, na Uislamu umewasisitiza Waislamu kufanya kazi. Wa an yatadhawaqu arrizqa biwasail shar'iyya, Uislamu anatakiwa ale riziki ya halali, si kukaba. Riziki ya halali si kuuza pombe. Riziki ya halali sio kuuza mirungi. Riziki ya halali si kuuza mwili wako. Riziki ya halali si kudhulumu mali ya watu. Unakula riziki ya halali. Mtume sallallahu alayhi wasallam, marra ala nabii rajulun, siku moja alipita mtu mmoja, faraa ashabu rasulillah, masahaba wa mtume wakamuona, min jaladihi wa nashati, namna alivyokuwa mkakamavu, amejaza mwili kama vijana wanavyokwenda jimu hivi sasa. Vijana wanapenda kujaza miili yao, wanapenda hii minyama ionekane. Kama nyama zinaonekana, unakuwa mwili mkubwa, huna kazi, it's nothing. Pandisha mwili, kuwa na gym, tembea, lakini unakula riziki ya halali. Na imekuwa ni show, lazima awe na t-shirt ya kubana hapa ili nyama zionekane. Hizi nyama ipo siku moja itakuwa urojo kaburini. Ndugu zangu, kiki duniani tupige, lakini ziwe na mipaka.
Sasa masahaba walimshangaa yule jamaa alivyokuwa na nguvu sana. Faqalu ya Rasulullah, wakasema ewe mtume wa Allah, lau kana hadha fi sabilillah, huyu jamaa hii mwili alivyojaza jaza huyu angeingia katika kupigania dini ya Mwenyezi Mungu. Mtume akawaambia, in kana kharajan yas'a ala waladihi sigharan fahuwa fi sabilillah, ikiwa hilo jimwili linaonekana huko anakokwenda, anakwenda kutafuta riziki kwa ajili ya wanaye na familia yake, fahuwa fi sabilillah, yupo katika jihadi. Mtume akamwambia, wa in kana kharaja yas'a ala abawaini shaykhain, lakini kama anakwenda kutafuta riziki ni kwa ajili ya wazazi wake, watu wazima, anawahudumia, fahuwa fi sabilillah, yupo katika jihadi. Mtume akamwambia, wa in kana kharaja yas'a ala nafsihi, ikiwa ametoka yeye mwenyewe hana familia, ala nafsiha yuifuha, anataka kuhifadhi nafsi yake, ale chakula cha halali, fahuwa fi sabilillah. Wa in kana kharaja yas'a riyaan wa mufakharatan, lakini ikiwa hilo jimwili hilo lililojaa anatembea kutaka kuonyesha kiki, kuonyesha ana mwili uliojazia, ana nguvu, amenenepa sana, fahuwa fi sabili shaitan, yupo katika sabili, njia ya shaitan. Vijana mmenielewa washikaji wangu? Hiyo miili yenu mnakwenda gym, unapoteza your money, unapoteza your time. Mazoezi ni wajibu, ufanye mazoezi. Usipofanya mazoezi lazima uondoke. Ameondoka Muhammad Clay, Muhammad Ali Clay, na wanaondoka watu wengine. Watafute watu mashuhuri duniani, wako wapi? Waliokuwa na afya. Sasa hapa hadithi hii ameipokea Imamu Tabarani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine katika Sunan al-Baihaqi, Mtume anasema inna Allaha yuhibbu al-mu'mina al-muhtarifa, Muislam anampenda mu'min mwenye kufanya kazi. Waislamu tufanye kazi. Nenda maskani, tia story, lakini after dhalik nenda katafute kazi, lakini kazi ya halali. Sasa Uislamu una haki umeziweka mfanyakazi na mwajiriwa. Kwanza, haqul ukhuwa, mwajiri lazima amuone yule mwajiriwa wake kama ni ndugu yake, asimdhalilishe, asimnyanyapae, amuone kama ni ndugu yake, ni jamaa yake, Mtanzania mwenzake, ni Mbongo mwenzake, ama ni Mkenya mwenzake, ama ni Mrwanda mwenzake, ama ni Mganda mwenzake, ama ni Msomali mwenzake, lakini ajue kwamba huyu ni binadamu kama mimi. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, ikhwanukum, hao ndugu zenu mliowapa ajira, khawalukum, ni wasaidizi wenu, ja'alahumullahu tahta aidikum, Allah ameweka chini ya ajira yenu. Faman kana akhuhu tahta yadihi, yule ambaye amemwajiri ndugu yake, faliyut'imuhu mimma yaakul, ampe chakula kama anavyokula. Meals allowance. Wajiri mnanisikia? Meals allowance. Naomba hizi hadithi kwanza zianze kwenye taasisi za Kiislamu. Tutiane vidole sisi. Naomba ujumbe huu uende kwenye taasisi za Kiislamu. Lazima mfanyakazi apate meals allowance. Kama hakuna mpishi, basi iwepo posho, awekewe katika take home, katika ratibu shahri, mshahara wa mwezi. Huu ndio Uislamu. Mtume akasema waliyulbisuhu mimma yalbis, na avae nguo, amvishe nguo, amnunulie nguo kama anavyovaa. Na ndio maana katika baadhi ya mashirika kuna uniform. Sema bana, ukifanya kazi kwa wazungu bana, yani unanunuliwa na uniform. Siku nyingine unaulizwa unataka rangi gani, na mnapelekwa kwa fundi, mnashonewa nguo. Na baadhi ya wafanyakazi wengine wanakuwa na suti, ndiyo nguo yake. Huu ndio Uislamu. Kushona suti kazini au nguo za kazi ndiyo Uislamu, sio uzungu. Haki ya pili ya mfanyakazi, haqul wafai bil ajr. Mfanyakazi anatakiwa apewe mshahara wake, haki zake muda ukifika. Ushahidi wa haya tunayosema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema a'tul ajira ajrahu, enyi waajiri, enyi waajiri, enyi waajiri, wapeni wafanyakazi malipo yao, kabla an yajifa haraquhu, kabla jasho halijakauka. Rawahu Ibn Majah.
Unakubaliana na mwajiri wako, utaingia kazini hapa, mshahara nitakupa tarehe 25. Ikifika 25 toa. Ndio Uislamu. Usije ukasema kulingana na kanuni za kazi. Kanuni za kazi ni za wapi? Zimetungwa na watu kwa matashi yao. Ndugu zangu, sheria za duniani zina matashi ya watu, wanaweka wanayoyataka kwa maslahi yao, na ndio maana huwa wanafika pale wanasema turekebishe sheria. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, thalathatun thalathatun, watu watatu. Katika hao watatu mimi na wewe tumo, mimi na wewe tumo. Thalathatun, Mtume anasema watu watatu wenye matendo matatu, ana khasmuhum yauma alqiyama, mimi nitawagombeza siku ya Kiyama. Wewe na mimi tutagombezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hao wa rajulu stajara ajiran, ni mwajiri amempa kazi mwajiriwa, falam yufihi ajrahu, akawa hakumpa ujira wake. Rawahu Ibn Majah. Waajiri, kesho ni siku ya wafanyakazi duniani, tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2021, siku ya Jumamosi. Sherehe zinafanyika duniani. Sherehe sio sherehe. Kuna wafanyakazi mpaka leo wanadai mishahara ya miezi 4, hawapati mishahara yao, na waajiri hawasemi. Waajiri hamsemi, mnakuwa jeuri, mnakuwa jeuri. Na waajiri wengine wanakuwa jeuri. Inapofika anataka kugombea madaraka, unamuona anakuwa mnyonge kama vile ndizi iliyoiva, anadoda ili apate kura. Dhalim lazima Mungu amuondoe. Ndugu zangu katika imani, mfanyakazi apewe kazi kulingana na uwezo wake, kulingana na uwezo wake. Kwa mfano, taaluma yangu mimi ni ya O level, lakini kuna mtu ana diploma katika ile taaluma kuliko mimi. Usiangalie utanzania wangu, angalia uwezo wa huyu mtu ambaye amesomea hii kazi. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zangu Waislamu, hivi mnafahamu OT? Kwa wale ambao mpo makazini serikalini, nikisema OT mnanifahamu, na dokta hapa ananielewa vizuri nikisema OT. OT maana yake ni overtime. Chukua mfano, mfanyakazi anatakiwa atoke saa 8 mchana. Nisikilizeni vizuri waajiri, na mvua inanyesha hiyo. Allah ajalie mvua yenye kheri, mvua yenye baraka, mvua yenye neema. Tunamuomba Allah aiepushe isiwe ni mvua yenye shari kwa wanadamu na viumbe wengine. Umemwambia mfanyakazi wako utatoka saa 8 kamili kazini, lakini unamwambia leo naomba utoke saa 8:30, umemwongezea nusu saa. Waislamu na nyinyi waajiri na watu wa serikalini, sikilizeni, hii nusu saa lazima utoe malipo. Huu ndio Uislamu, ni overtime. Overtime, OT. Alafu mtu anakuambia shehe, kwani wewe si shekhe upo katika taasisi ya Kiislamu bana? Jitolee fi sabilillah. Mbona wewe hujitolei? Wewe mwenyekiti mbona hujitolei? Wewe katibu mbona hujitolei? Na nyinyi kamati mbona mjitolei? Mbona nyinyi mkikaa vikao mnapeana allowance, wafanyakazi hawapati allowance? Ni dhulma, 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 dhulma. Haya maneno na uhakika watu wa kwanza watakao mind taasisi ya Kiislamu, taasisi, please naomba mind. Lakini haya kayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wala tukallifuhum ma la yutiquna. Ama kuna wengine wanaziweka, kuna wengine wanaziweka mpaka mwisho wa mwaka. Kuna kitu wanakiita gratuity. Anakuja mfanyakazi anafanyiwa mahesabu, anakuja, inategemea na allowance yake anayoipata, kipato anachokipata. Anaweza kukuta anafika mpaka 200,000, labda mshahara wake ni 100,000, anafika mpaka 500,000 au 600,000 mpaka milioni. Lakini baadhi ya waajiri mifuko hii ya gratuity wamenyang'anya. Mnanyang'anya waajiri, acheni dhulma, mtakwenda motoni, mtakwenda motoni waajiri, acheni dhulma, mnaiba, ni wizi. Huu unaitwa wizi poa. Unachukua mali ya mtu. Gratuity ni haki ya mtu, anakatwa katika mshahara wake 10% au 15%. Unachukua wewe, unazipeleka wapi? Utakufa nazo. Qur'ani inasema katika sura Qasas, Wa inna mafatihahu latanuu bil usba ulil quwwa. Qarun alikuwa na hela, alikuwa na mihela, funguo za kufungulia draw zake za pesa. Qarun aliwaajiri vijana 10 wenye nguvu, ajira yao ni kubeba funguo tu, lakini Allah kamlamba. Ziko wapi? Ziko wapi? Toweni haki za wafanyakazi, toweni haki za wafanyakazi. Hii inakwenda mpaka wafanyakazi wa ndani. Wafanyakazi wa ndani wanaishi kama watumwa, wanadhalilishwa, wanatukanwa. Waislamu wenzangu, Waislamu wenzangu, namtukana mtumishi wa ndani. Huyu ana baba, ana mama, ni mja wa Allah, ni mja wa Mungu, amekuja kwako, anapata riski, anakuoshea vyombo vyako. Huwezi. Kuna waajiri wengine majumbani, akina mama wengine hata nguo yake ya ndani hawezi kufua, anafuliwa na mfanyakazi wa ndani, alafu anakuwa shushu shushu shushu. Qala Anas ibn Malik, Anas ibn Malik anasema khadamtu an-nabiyya 10 sinin, nimemfanyia kazi mtume miaka 10. Fama qala li uf wala lima sanat, mtume hajawahi kuniambia shika adabu, wala kuniambia we Anas, mbona hujafanya hii? Na kuulizeni Waislamu, tuko hivi na wafanyakazi wetu ndani? Maana yake ni kwamba mfanyakazi anunuliwe nguo na mwajiri wake. Mnanisikia nyinyi wenye wafanyakazi wa ndani? Mnunulie nguo kiasi cha uwezo wako. Chakula unachokula ndio hicho hicho na yeye ale. Mkienda kutembea pahala na family na yeye muende naye. Baadhi ya wafanyakazi majumbani wanakula chakula baada ya bosi mwenye nyumba kula. Baadhi ya wafanyakazi majumbani wanalala saa 8 usiku. Mfanyakazi amedondosha kikombe kitchen, jikoni, katika matbakh. Sauti ilipofika kwenye tiles, aliposikia mama mwenye nyumba anampiga kibao mtumishi mpaka anakwenda chini, anajeruhiwa na mlango. Waislamu wenzangu, dunia inapita hii. Toweni haki za wafanyakazi. Huu ndio Uislamu. Huu ndio Uislamu. Mtume akasema au laisat lahu zauja, ama mfanyakazi anafanya kazi kwako, hana mke, anataka kuoa, kakwambia mchangie. Ama anakwambia hana mume, amekwambia imefikia muda wa kuolewa, mchangie. Mtume akasema faliyatazawaj, asaidie kumchangia. Au laisa lahu daba, ama hana kipandwa, usafiri, transport allowance, transport allowance mpe. Falyattakhidh lahu daba, ampe usafiri. Hadithi hii ameipokea nani? Hadithi hii ameipokea Imamu Bukhari wa ghairu, wa dhakarahu Abu Ubaid fil Amwal. Ina maana kwa mfano shule inakuwa na school bus, lakini inakuwa na staff bus. Narudia tena, naomba haya ujumbe huu uwafikie viongozi wa taasisi za Kiislamu wote. Tuanze sisi kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama, tuwe mfano, tuwe mfano, tuwe mfano. Yani anatoka mwajiriwa kwenye taasisi ya Kiislamu au kwenye shule ya Kiislamu, anakwenda kwenye shule sio kwa Kiislamu, anakuta anavyofanyiwa kule kama anaishi na masahaba, wakati si Waislamu. Lakini huku kwa Waislamu alikokuwa anaishi kama kwenye kazi ya wakabaji. Ndugu zangu katika imani, na uhakika mtanichukia, please, naomba mnichukie. Hujanipa uhai wewe, labda utumie bastola, utumie bajaji, bodaboda kuja kuniondoa, lakini wakinikosa na nikakujua, na wewe sikuachi. Hii nakueleza mapema, sintokwenda mahakama yoyote, wallahi na hapa siendi mahakama yoyote, na kwenda mahakama ya mbinguni. Halafu tutacheza wewe na mimi kwenye ligi. Ndugu zangu katika imani, nakwambieni, narudia tena, Waislamu mmekuwa mnanyanyaswa sana na watu jeuri na watu wanaofanyia dhulma. Qur'ani ipo pale, ittaqu da'watal madhlum. Mtume anasema ogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa, fa innaha laysat bainahu wa baina Allahi hijab. Dua ya mtu aliyedhulumiwa huwa haina pazia. Sema ya Rab, ya Rabbi, nimeonewa, nimenyang'anywa mali yangu, kanifuata dukani, kanifilisi, ya Rab, mwangamize. Kufilia mbali dhalimu wewe. Haki za wafanyakazi toweni, haki za wafanyakazi toweni.
Ya mwisho, Mtume sallallahu alayhi wasallam, husnul muamala, kuishi na wafanyakazi vizuri. Ishi na wafanyakazi vizuri. Mmoja kama headmaster sintowasahau katika taasisi ya Kiislamu. Nampenda yule kijana. Rangi yake ni mweusi, lakini roho yake nyeupe kama karatasi ya A4. Unafanya naye kazi, utafanya kazi kama punda, lakini hakufokei. Lakini namna anavyoishi wewe, namna anavyoangalia allowances zako, mpaka Jumamosi, Jumapili tulikuwa tunakuja kufanya kazi hapa Mkwajuni. Mimi ni mwalimu tangu mwaka 2000. Tunakuja kufanya kazi. Kijana mmoja Jumanne Sajin, Allah amuhifadhi. Nimefanya naye kazi mimi namjua. Na kila aliyefanya naye kazi anamjua. Utafanya kazi kama mashine, lakini hakufokei. Alikuwa na muda anakuita, lazima una tatizo gani? Na akiugua mfanya kazi lazima ichukuliwe gari na staff, anakwenda na yeye. Huu ndio uajiri katika Uislamu. Watu kama hawa wako wapi? Wako wapi? Ndugu zangu, mtu akiwa mwema asifiwe. Hivi ndivyo inavyotakiwa, na kumtaja kwa jina. Lakini kama ni mbaya, achana naye, lakini eleza ubaya. Huyu ni mtu mwema, nimefanya naye kazi mpaka kuna baadhi ya vitu ninavyo mpaka sasa. Huyu bana mwaka wa 21 leo, lakini after that vurugu tu, soko mjinga, hamna kitu. Kwa hiyo kuishi na wafanyakazi vizuri. Ndugu zangu katika imani, kesho ni siku ya wafanyakazi duniani. Nawaomba waajiri, angalieni haki za wafanyakazi. Lakini na sisi Waislamu, walimu wetu wa madrasa waangalieni haki zao. Hivi mna habari Waislamu, katika watu ambao wanazeeka mapema kwa sababu ya maisha magumu ni maimamu na walimu wa madrasa na waadhini. Wanaishi maisha mabaya, maisha mabaya. Ambia ustadhi, na unapenda hela sana ustadhi. Yaani mimi shekhe napenda hela, kisa nimesoma Qur'an. Lakini mtoto huyu huyu anakwenda kwenye tuition ambayo mimi huwa naita ni tuition, ni bebesheni. Waislamu ndugu zangu katika imani, watoto hivi sasa wa Kiislamu mpaka Jumamosi, Jumapili wanakwenda tuition, wanakwenda kubebeshwa. Wiki nzima mtoto ana bebi mgongoni, begi, mimi naita bebi, kwenda na kurudi, mpaka anakuwa mtoto ni mtoto wa ma ba ma ba ma nauli ba tuition. Ndivyo wamekuwa watoto wa Kiislamu. Sasa walimu katika watu ambao wamekosa thamani duniani na hapa ni walimu. Walimu hawana thamani. Wale ambao mmewaajiri walimu, nisikilizeni, na mnaweza mkamind mkakasirika, please. Mimi ni mwalimu mwaka wa 40 na sasa. Masjidi Quba nimefundisha, Ubungo nimefundisha, Taima uwanja wa Taifa nimefundisha, nimefundisha Al Khair Tanga, nimefundisha Mombasa Kisauni Islamic Institute, mwisho nimekuja Mkwajuni hapa. Na ninaona walimu ni staff, ni rafiki zangu, tunajuana tunavyofanyiwa. Walimu tunaishi maisha mabaya, hatuangaliwi haki zetu. Na ndio maana wakati mwingine walimu wanatengeneza michongo madrasa na shuleni. Kila Jumamosi mtoto akija kwanza jero, kabla topic jero kwanza, lazima jero. Mwalimu anakusanya jero, anakusanya anakusanya, then ndio anaanza today we are going to start, lakini jero. Na walimu wa madrasa nao wameanza shilingi 200 Jumamosi. Hebu fikiria ndugu zangu, Jumaa iliyopita nilikuwa msikiti hapa Mwananyamala kwa Kopa, Masjidul Aqsa. Walimu wanachangiwa msikitini, imam wanachangiwa. Nikamwambia naomba walimu simameni niwaone baada ya swala. Wakasimama. Nikamuuliza wa kwanza, unapewa shilingi ngapi? Akaambia buku 2. Mtoto mmoja. Madrasa nyingine buku 3. Huyu mwalimu wa tatu akasema mimi nimeongeza buku 5, na hizo kuzitoa ni jihadi. Watoto hawa hawa wanasoma katika private schools, wengine 200,000, 300,000 mpaka milioni, na wanatoa.
Na watoto wakirudishwa shule, nyinyi wazazi na kuonyesheni kidole na kingine kinarudi kwangu. Nyinyi wazazi mnakwenda kwa maheadmaster ama maheadmistress kwenda kubembeleza, na ukifika ofisini ukiambiwa headmaster ana wageni, unatulia kama upo Ikulu, kimya. Ukipigiwa simu, niko shule, mwanangu amerudishwa. Na kuulizeni Waislamu wote tunaovaa kanzu na kofia na tunaoswali khamsa salawat na tunadai tunampenda Mtume, swali, nani mwanaye amerudishwa madrasa akaenda kumbembeleza mwalimu wa Qur'an? Inna hadha alqur'ana yarfa'u aqwaman wa yad'u bihi akharin. Umar bin Khattab, hadithi kutoka kwa Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Qur'ani hii inawatukuza watu na inawanyanyua watu. Kwa hiyo walimu wa Qur'an wanaishi maisha mabaya, na jumla ya walimu, mwalimu hana thamani. Muallimuka kawalidika yurabbika wa yuhadhibu nafsaka bililmi wal ma'rifa. Mwalimu ni kama baba yako, anakulea. Falaulahu, kama si mwalimu, laishta jahilan dhalilan muhtaqaran baina an-nas, ungeishi kuwa mpuuzi mpuuzi tu, huna thamani mbele ya watu. Wazazi, nikuulizeni swali, kama ukitaka kujua uchungu wa ualimu, nenda nasari, kaa na mwalimu wa nasari just 2 hours, masaa mawili kaa naye uone kero watoto wanazomfanyia mwalimu. Kwa nyinyi wazazi unasema piga huyo, nitakupiga wewe, nitakuumiza wewe mtoto, usinisumbue. Lakini mwalimu wa nasari anabembeleza. Mwalimu shule anamwangalia mtoto nywele, anamwangalia siku nyingine nguo za ndani wa kiume, mwalimu wa kiume anamwangalia umevaa vipi. Watoto wana mambo ya ajabu, watoto wana mambo ya ajabu. Siku moja namkuta mtoto ana pochi nene limevimba huko, mtoto yuko form 2, mle ndani ana picha za mademu, mtoto yupo form 2. Hii anaigundua mwalimu, wazazi hamna habari. Hivi wazazi mnatarajia mnapowaleta watoto kwa mfano kama hapa Mivumoni, ambapo mnaposema wako strong, na ni kweli sisi tunawajua walimu hapo wako strong. Hivi unatarajia mtoto awe hapa awe atoke swahaba wakati nyumbani hakuna maswahaba? Nyumbani kuna watu wa Bongo Flava, alamba alamba am. Eti anamtoa kule Bongo Flava, anataka mtoto awe swahaba kuja shule. Hamna kitu. Waislamu, hebu jiangalieni upande wa pili, mko salama? Haya mawaidha yangu hayapendezi, na mnajua kuna wengine roho zitakuwa zinawakera. Kama inakukera, kunywa juisi ya ndimu, kunywa juisi ya ndimu na limao bas. Lakini mimi ameniumba Allah, lazima niseme. Walimu hawana thamani, wafanyakazi kesho. Na utaona leo message utaanza kutumiana kwenye mitandao hii, watu watacomment kwenye Twitter, kwenye Instagram watacomment, watasema. Na waomba waajiri makampuni binafsi na taasisi za watu binafsi na taasisi za Kiislamu na serikali kupitia mama yetu mpendwa, hebu tuonee huruma wafanyakazi, tupate kujisikia na sisi tupate kula chipsi, tuburudike na maisha na familia zetu. Tuongezee mama kupitia mimbari hii ya Mtambani, naomba tuongezee pesa tupate kumshukuru Mungu. Tutakuombea na wewe dua. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati Rasulillah ajma'in. Allah atupe afya njema. Allah tuondolee maradhi katika nchi yetu. Allah yaondoe maradhi katika nchi ya Tanzania. Allah yaondoe maradhi ya corona. Wagonjwa walioko hospitali Allah wape afya njema. Wagonjwa walioko majumbani Allah wape afya njema. Allah tunakuomba baraka na kheri katika nchi yetu. Yoyote ambaye ndani ya Tanzania itakuwa ni sababu ya Watanzania kukimbia nchi yao na kuihama nchi yao kwa sababu yake, Allah tunakuomba muondoe mapema. Allah tunakuomba muondoe mapema. Allah utupe baraka, mpe baraka mama yetu aweze kuiongoza nchi kwa haki, aweze kuiongoza nchi kwa uadilifu. Muondolee maradhi katika mwili wake, mpe afya njema yeye pamoja na wasaidizi wake, waishi kwa salama. Na yoyote ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi atakayemkusudia ubaya mama, basi ubaya ule umrudie, aweze kuondoka mapema, mama abakie salama, amalize majukumu yake. Ibadallah, rahimakumullah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salah,